Ya mavuno, yeye anasema mmetuchosha Bwana, mmetuchosha. Angalia maisha ya huyo mtu, angalia maisha yake. Wale wanaosema hivi sadaka vimetuchosha, wewe angalia tu hapa, hata hapa kanisani maisha yake kwamba yakoje? Hizi sadaka zimetutosha, mara tuko huku, mara tunaambiwa hiki, mara tunazungumziwa hiki. Angalia maisha ya huyo mtu, hajawahi panda hata siku moja, yuko hapa tu. Wewe ambaye unajua ya kwamba hii sadaka imetangazwa ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu, na unaitoa kwa moyo na unaachilia kwa moyo na una malalamiko, Mungu anakugusa kwa sababu alitamani umtolee, alitamani ujenge Kwembe, alitamani kile kinachofanyika ukifanya wewe na wewe umekitambua, anafungua madirisha. Bwana asifiwe. Anafungua madirisha. Hawezi kufunga madirisha yako hata siku moja. Anatamani kuyafungua tu madirisha kwa sababu anajua siku nikitaja sikukuu ya watoto wa Sunday school na yeye yumo amenitolea. Siku nikitaja sherehe yoyote, nikitaja kitu chochote hapa kanisani na yeye yumo. Siku nikitaja mavuno katika mtaa wa Kwembe ananitolea ipasavyo. Unafikiri Mungu amelala asimbariki huyo mtu? Ni lazima huyo mtu abarikiwe. Bwana asifiwe. Nilienda jumuiya moja huko miaka hiyo, usitafakari. Nilipoenda ile jumuiya nikamkuta kiongozi. Kiongozi tunapotajiwa kule kanisani ya kwamba tutoe mavuno au tutoe sadaka yoyote, yeye akija kwa watu wake jinsi anavyoingiza ni tofauti na jinsi ambavyo kule kanisani tumeombwa. Anaingiza anasema, yani ni chochote. Nisikilize nikwambie, sadaka si chochote. Mimi nakataa. Si chochote. Manake ingekuwa ni chochote, kwani Kaini baba hakutoa? Mwinjilisti, Kaini si alitoa? Kwa nini haikuwa chochote? Maana anasema ni chochote. Manake naye alitoa, lakini alitoa ipi? Mungu aliangalia, alimbariki kwa mazao mengi, alivuna mahindi magunia 10, yale ya kuokota okota pengine ndio aliyompelekea, au katika magunia 10 alitoa hapo sado moja ndio ya kumpelekea Mungu. Mungu hawezi kukubali sadaka kama hiyo. Anasema hii sio sadaka niliyombariki, sio niliyokuwa nategemea kwa Kaini. Lakini tumwangalie Abili, huyo ambaye tumemsoma hapa, yeye alitoa sadaka iliyo hai tena iliyo nona, akajua ya kwamba hiki ndicho kitu cha kwenda mbele za Mungu kumwambia asante. Wewe unauza ng'ombe mzuri unamtolea Mungu yule ambaye yani akamuli huyu ng'ombe hata sijawahi kukamua, yeah, aende tu huko kanisani. Wewe, Mungu si wa hivyo. Mungu si wa hivyo. Mungu ni wa kumchagulia kile unachokipenda kwanza. Ninataka niwaambie, jaribuni njia hiyo muone. Mjaribuni Mungu kwa njia hiyo tu. Wewe ambaye uko hapa, kamata hilo, nenda nalo. Usimchagulie Mungu sadaka yoyote. Kama madhabahuni, jua kwamba hiki kitu ni cha thamani, na kwa jinsi Mungu wangu alivyo wa thamani, nitamtolea kwa uthamani ule ule, nitambariki. Hata kama ni ng'ombe wangu anayenitolea maziwa sana, ninajua ataziongeza na zingine. Hata kama ni mbuzi wangu anayezaa mapacha, ninajua atawaleta wengine. Hata kama ni kuku wangu anawasaidia vifaranga wote wanapona, Mungu atanipa wengine. Jaribu Mungu kwa njia hiyo, Mungu atakubariki na kukufungulia milango ya neema. Angalia ule mshahara wako jinsi unavyoupangia. Unaanza kupanga, huu unaenda shule, huu hapa unaenda dukani kwa mangi, huu hapa unafanya ni nimebaki na haka ka 20,000, acha nikatoe fungu la 10. Acha kumdanganya Mungu, acha kumdanganya Mungu. Ikishaingia tu kule, sema hiki ni cha Mungu, uone kama Mungu hajakufungulia madirisha ya mbinguni.